Na mtazamaji, mwanabodaboda mmoja ambaye ni mfuasi wa dini ya Kavonokya maeneo ya Mwingi anauguza majeraha baada ya ajali kutokea ikihusisha pikipiki yake na gari moja dogo. Na la kustaajabisha ni kwamba wafuasi wenzake wa dini hiyo walimtorosha punde tu baada ya ajali kabla ya polisi kuingilia kati na kumpeleka hospitalini.
Ilibidi maafisa wa polisi waingilie kati baada ya Alex Chalo, mhudumu wa bodaboda maeneo ya Mwingi, kuhusika kwenye ajali kwenye barabara ya Mwingi Garissa.
Hii mwenye pikipiki alipokuwa anatoka hii barabara kuingia junction, hakutumia sheria ile inahitajika, akaingia kienyeji, akapatana na hii gari ikiwa inapanda kutoka side ya Mwingi kielekea Garissa, ikawa ni head on.
Bwana huyo alipata majeraha mabaya mguuni akipoteza vidole wayoni. Hata hivyo, itikadi na imani kali katika dini yake ya Kavonokya haikumruhusu kutafuta tiba hospitalini ilivyo kawaida ajali inapotokea. Waumini wenzake wakamtorosha kwa minajili ya kumfanyia maombi ya uponyaji.
Wakati tulipata hiyo jumbe tulipeleleza kidogo, tukaweza kuonyeshwa mahali nyumba iko. Nikatuma askari wakaenda wakampata, wakakuta tayari wanaendelea na maombi.
Kulingana vile huyo kijana alikuwa ameumia, tunaamini tukimwombea atapona. Tulipokuwa tumemwombea tayari hata damu ilikuwa imeacha kufunja, na tulikuwa tunaamini tukiendelea na maombi atapona. Na vile serikali nayo imeingilia katikati, sisi hatuna lawama na serikali, manake ni kazi yao na ni jukumu yao.
Hatimaye alipelekwa hospitalini chini ya ulinzi wa polisi, huku kasisi aliyekuwa akimfanyia maombi akikamatwa. Mark Namaswa.